Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Abi Kubanga. Katika video iliyopita bwana tumezungumza kuhusiana na swala zima la CHEED. Ni kwamba CHEED amefanya interview na Mange Kimambi na amezungumza mambo mengi sana mazito kuhusiana na Harmonize. Amezungumza mambo mengi mabaya kuhusiana na Harmonize. Lakini CHEED pia vile vile amezungumza mambo mazuri kuhusiana na Alikiba katika interview hiyo hiyo. Sasa Abi Kubanga bwana amekuja amemjibu CHEED kimafumbo kuhusiana na hicho kitu ambacho amekizungumza, yani mabaya ambayo amezungumza kuhusiana na Harmonize. Na hata katika comment section nimekusomea baadhi ya comment katika video iliyopita kama umeicheki, na kama bado hukuicheki basi unaweza pia ukaitazama ili uweze kupata full story, full detail kuhusiana na hii issue ilipoanzia. Sasa Abi Kubanga bwana amekuja juu kupendezwa na kitu ambacho CHEED amekizungumza kuhusiana na Harmonize na amejibu kimafumbo. Nitakusikilizisha hapa Abi Kubanga kwenye line, umsikilize alivyozungumza kuhusiana na issue hiyo ya CHEED alichokizungumza katika interview na Mange Kimambi. Lakini kabla tujafika huko, nataka nikuambie kitu kuhusiana na ANJELA. ANJELA bwana, kuna media imeongea naye, kuna mwandishi wa habari amemtafuta ANJELA, amezungumza naye mawili matatu kuhusiana na hali yake kwa ujumla, kuhusiana na swala zima la afya yake. Sasa hivi yuko wapi, yupo katika state ipi, ana mpango wa kuingia katika media nyingine na vitu vingine kama hivyo. Lakini ANJELA ni kwamba kwa bahati nzuri au mbaya ni kwamba amekataa kabisa kuelezea chochote kile kiundani kuhusiana na hali yake sasa hivi. Lakini mengi sana yanazungumzwa huko mitandaoni kwamba ANJELA sasa hivi haruhusiwi hata haja, amepokonywa kila kitu, sio tu YouTube channel, streaming platform kama vile Audiomack, Boomplay account na vitu vingine kama hivyo, lakini mpaka Instagram page yake sasa hivi ANJELA haruhusiwi kuitumia, na hata post yake ya mwisho nadhani tumezungumza katika video kadhaa zilizopita kwamba hata kuposti sasa hivi Instagram ANJELA haposti tena. Sasa ni kwamba hebu nataka umsikilize hapa alafu tuzungumzie issue ya comment, kwa sababu watu wengi sana hawajapenda the way ANJELA alivyokuwa anaulizwa maswali na alivyokuwa anachimbwa na vitu vingine kama hivyo.
Mimi mambo hayo yote siwezi kuongelea sasa hivi, lakini mimi nipo mjini hapa hapa.
Yeah, so ni kwamba baada ya ANJELA kuulizwa maswali akasema kwamba yeye hawezi kuzungumza chochote kwa sasa hivi, lakini yupo tu hapa hapa mjini Dar es Salaam. So tumecheki baadhi ya maoni, kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na issue hii ya ANJELA. Imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imekuwa ina run kwa muda mrefu sana na ni kitu ambacho kiukweli kimewaumiza watu wengi. Watu wengi sana wanafuatilia hii situation ya ANJELA. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba bwana si kweli, ni si kweli, lakini kuna mtu hapa amesema kwamba bwana waandishi wa habari wa Bongo usipokuwa makini nao unaweza wakakutengenezea ubaya hata kwa watu wako muhimu. Kuna mtu hapa kaja akacomment kwamba si kweli, si ni kweli, lakini sasa vitu vyote wameisha nyang'anywa. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana waandishi wa habari wa Bongo wanataka kumharibia ANJELA kwa Konde Gang. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana wakati anaimba barabarani hamkumuona, wakati anapata shida kubwa, sasa hivi ndio anapitia shida kubwa. Bahati ya waandishi wa Bongo, acheni unafiki. Okay, kuna mtu hapa amesema kwamba Hamo alishasema hamdai hata mia, kikubwa mpeni sapoti na sio kuzidi kumchonganisha. So ni kwamba ANJELA bwana bado sakata lake bado hajajitoa bado Konde Gang, anadai kwamba bado anahangaikia swala zima la kuterminate contract. Kuna watu wanasema kwamba ANJELA ameshashikwa masikio, kuna watu wanataka kumsajili, kuna watu wanasema kwamba Konde Gang pale bwana ANJELA amewekewa kiasi kikubwa sana cha fedha ili aweze kujitoa, ni zaidi ya kama bilioni 1 hivi ya Kitanzania anatakiwa alipe, na vitu vingine kama hivyo. Lakini tukirudi katika pointi ya Abi Kubanga, Abi Kubanga naye pia amekuja juu kuhusiana na ile issue ambayo nimetoka kuzungumza hapo awali kwamba CHEED amefanya interview kwa Mange Kimambi na ameelezea mambo mengi sana ambayo kiukweli anaonekana kabisa kama vile alikuwa anamkandia Harmonize baada ya CHEED na Killy kujitoa Konde Gang. CHEED amefanya interview na amekuwa akimkandia Harmonize na pia vile vile amekuwa akisifia WCB na akimsifia Kiba ambaye ni lebo ambayo alikuwepo hapo awali. Sasa Abi Kubanga bwana, tupo naye hapa kwenye line, nataka umsikilize akizungumza kuhusiana na issue ya CHEED.
Wanakuambia tembea uyaone bana, ndugu yangu. Maana kuna mkoa mmoja hivi nilienda huko, sio mbwa tu, mpaka paka anafungwa kamba.
Kama kuku mgeni, yani unaambia paka kuzurazura ni hatari kwa maisha yake. Na hapo kuna watu utakuwa unawasikia sasa wanaongea chini chini. Sasa historia yake inatufundisha nini? Ndio mkae kwa kutulia, sio inawafundisha nini? Maana hii dunia haiwezi kwenda bila watu wapumbavu, wajinga, wakorofi, uongo, usengenyaji. Vitu vya fitina fitina, hii dunia haiwezi kwenda. Kwa hiyo lazima ujue kwamba hapa duniani kuna watu kama sisi tupo, au vipi? Haya bana, baadaye.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Bikubanga. Lakini tukirudi katika pointi, watu wamekuja ku comment hapa. Kuna baadhi ya watu wamenoti kama vile Bikubanga alikuwa anatupa vijembe, anatuma vijembe kwa Cheed baada ya kuonekana ile interview imesambaa huko mitandaoni. Ni kwamba watu wamenoti kabisa kwamba Bikubanga alikuwa anatuma vijembe kwenda kwa Cheed. Kuna mtu hapa anaitwa Kalusho Athumani anasema kwamba bwana kama Mama Mwajuma, hechi mama, hechi baba na ujinga na pamoja na Antilo. Okay, kuna jamaa mwingine hapa anakwenda kwa jina la Abu Vedit anasema kwamba bwana, kiukweli umeongea point sana Bikubanga. Kwa mtu amesema kwamba mbona unakera sana bro. Kuna mtu amesema kwamba Bikubanga ameongea point hapa, alikuwa anamzungumzia Cheed, ameanza kuzungumza mabaya ya Harmonize. Kuna mtu mwingine amesema kwamba nakubali sana, huyu anaitwa Mzuri Zaram. Kuna jamaa amesema kwamba bwana, brother, ulichokizungumza hatujakielewa, ulikuwa unamaanisha nini na unazungumzia kitu gani? Lakini kwa mujibu wa yeye mwenyewe Bikubanga, hiyo video ameisindikiza na caption ambayo anasema kwamba ukiona duniani hakuna majungu, uongo, usengenyaji, umbea, ujinga, upumbavu, jua dunia imefika mwisho. So hicho ndo kitu ambacho amekisema kwamba majungu yapo. Na ukiona kwamba duniani hakuna majungu, usengenyaji na vitu vingine kama hivyo, basi ujue dunia itakuwa imefika mwisho. Kwa hiyo hii watu wametafsiri kwamba alikuwa anazungumzia kwamba majungu ni kama vile Cheed alivyoenda kufanya interview kwa Mange Kimambi na kuanza kusema vibaya kuhusiana na Harmonize, yale pale yamekuwa ni kama majungu kwa namna moja au nyingine. So hiyo ndo point ambayo alikuwa anaizungumzia hapo Bikubanga. Lakini ukiwa kama mdau, hebu tuambie wewe umeelewa vipi? Hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Na pia vile vile unaweza kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram at Drama TV Online. Mimi nakwenda kwa jina la Pablo Montana.
Wanakuambia tembea uyaone bana, ndugu yangu. Maana kuna mkoa mmoja hivi nilienda huko, sio mbwa tu, mpaka paka anafungwa kamba kama kuku mgeni. Yani unaambia paka kuzurazura ni hatari kwa maisha yake. Na hapo kuna watu utakuwa unawasikia sasa wanaongea chini chini. Sasa historia yake inatufundisha nini? Ndio mkae kwa kutulia, sio inawafundisha nini? Maana hii dunia haiwezi kwenda bila watu wapumbavu, wajinga, wakorofi, uongo, usengenyaji. Vitu vya fitina fitina, hii dunia haiwezi kwenda. Kwa hiyo lazima ujue kwamba hapa duniani kuna watu kama sisi tupo, au vipi bana? Haya bana, baadaye.